Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 8 na mada ambayo tutakuwa tunaangazia katika juma hili ni agano huko Sinai, ikiwa ni katika wiki ya Agosti 16 hadi Agosti 22. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, tutampisha Mwalimu Antoni aweze kualika uwepo wa Roho Mtakatifu. Karibu mwalimu.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu, asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunapoenda kujifunza leseni hii, Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akawe mwalimu na mtafsiri wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.
Mwalimu, wiki jana tuliangazia mkate na maji ya uzima.
Maji ya uzima.
Sijui kama unaweza ukatudokezea japo kwa muhtasari.
Naam.
Je, tulijifunza nini?
Mwalimu, tuliweza kujifunza kwamba mkate na yale maji uzima zote zilikuwa zinamwashiria Yesu Kristo, ambapo tuliona ndiye mkate wa uhai na ndiye maji ya uhai.
Naam.
Ndio maana pia mwalimu ilikuwa inaashiria katika lile Pasaka. Vile tukila Pasaka na kunywa ile divai, tunakula mwili wa Yesu na damu ya Yesu ili viweze kutusafisha dhambi zetu na kututia wakfu mbele za Mungu.
Naam mwalimu.
Naam.
Mwalimu, kuna swali ambalo limeulizwa. Je, mana ambayo tunajua ni mkate ambao ulikuwa ukinyesha kutoka mbinguni inahusianaje?
Naam.
Tunaweza tukaihusianishaje na Sabato, ama mana ilikuwa na umuhimu gani?
Mwalimu, mana ilikuwa ni majaribio ya Mungu, kama vile tunaona Mungu akiongea na mtumishi wake Musa, kama vile tunaona katika kitabu cha Kutoka 16:4 pale. Mwalimu, tusomee.
16:4 inasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Kwa hivyo mwalimu, kwanza ilikuwa ni kuwapima kama watafuata sheria ya Mungu, ili kama wataifuata wangekuwa wanakusanya kila kipimo cha kila siku, usichukue zaidi ya chenye unakula hiyo siku.
Naam. Naam. Naam.
Ila mwalimu, ukienda siku ya Ijumaa walikuwa wanakusanya mara mbili ili kile chakula waweze kukila siku ya Jumamosi. Hii ilikuwa inaashiria kwamba sababu Jumamosi hakungekuwa na maana ilikuwa ambayo ilikuwa inashuka, ilikuwa inaonyesha ule utukufu wa siku ya Sabato.
Naam.
Mungu alikuwa anataka kuona hao watu kama wanatii sheria zangu, ili hii amri ya nne wanatii aje, wanaishughulikia kivipi yani.
Kwa hivyo katika zile amri za Mungu hasa tunaizungumzia amri ya Sabato, ambayo tunaona kwamba siku ya Sabato hawangeweza kuokota mana, na ile mana ambayo walikuwa wameokota Ijumaa haingeweza kuharibika.
Naam. Naam. Kuharibika.
Kwa hivyo tunaona uhusiano kati ya mana na Sabato.
Naam.
Na mwalimu, unapoingia patakatifu patakatifu, ama ukipenda unapoingia patakatifu mno, pale kwenye patakatifu utapata kwamba kulikuwa na vitu vitatu ambavyo vilikuwa vinawekwa ndani ya sanduku la agano, ambayo moja tunajua ni zile sheria 10 za Mungu.
Naam. Ya lile sanduku. Naam. Naam.
Sheria 10 za Mungu tunajua ni mambo ya utii, utii wetu kwa sheria za Mungu.
Naam.
Kulikuwa na ile fimbo ya Aroni, ile ambayo ilikuwa ikichipuka kila siku, ambayo ilikuwa ikiwakilisha the divine authority, na vile vile kulikuwa na the hidden manna, yani yale mana ambayo ilikuwa ikifichwa.
Aruni. Naam. Naam. Mna maana pale. Naam. Naam.
Na kumbuka katika 16:4 tumeweza kuonyesha kwamba mana na Sabato zinakwenda sako kwa bako, haziachani kabisa.
Kabaka. Bila shaka.
Mwalimu, juma hili tuko somo la 8, agano huko Sinai. Fungu la kukariri liko katika kitabu ni cha Kutoka, sura ni ya 19 aya ni ya 4 hadi 6.
Inasema hivi: mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu.
Mwalimu, kuna mambo ambayo tunayaona hapa.
Naam.
Mungu ni Mungu ambaye anakuonyesha kitu, alafu kuna ushahidi. Unajua Mungu hataki kukuambia tu umfuate hivi hivi tu, lazima anakuonyesha ushahidi. Na tunajua ushahidi wa Mungu upo kila mahali.
Naam.
Tunajua katika maumbile yake kuna ile ushahidi kwamba Mungu ni muumbaji.
Yupo. Naam.
Lakini tumeona kwamba Mungu kuna kitu ambacho amewatendea Wamisri.
Naam.
Kumbuka wameweza kuona yale yote ambayo Mungu amekuwa akiwafanya, miujiza ambayo amekuwa akiifanya. Wiki jana tuliweza kuona vile ameweza kufanya maji ya Mara yakaweza kuwa maji matamu.
Safi. Naam.
Vile vile tuliweza kuona pale jangwani walipokuwa hawana maji, mwamba ukagongwa, maji yakawa yametoka.
Naam. Nikatoka.
Kwa hivyo tunazidi kuona vile ambavyo Mungu anazidi kuwaelekeza wana wa Israeli kutoka utumwani kuelekea katika nchi ya ahadi. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu anasema mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyo wachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi.
Naam.
Kwa hivyo kusudi la Mungu lilikuwa lipi? Kuwaleta kwake. Kwa hivyo Mungu tunaona ni Mungu wa mahusiano.
Naam.
Mungu anataka kutuleta kwake. Mungu hataki sijui kutupeleka wapi. Mchakato mzima ambao tunaona ukiweza kufunguka katika Biblia, katika Pambano Kuu, hatima yake ni Mungu kuturudisha katika hali yetu ya kwanza na hivyo kuweza kuturudisha kwake.
Naam.
Mwalimu inazidi kusema, sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Mwalimu, kuna kitu kimoja ambacho lazima waweze kukifuata, ambao tunaona lazima waweze kuitii sauti yake.
Naam. Naam.
Na tunajua Musa ndiye alikuwa mouthpiece, ndiye alikuwa akimwakilisha Mungu.
Ya Mungu. Kweli.
Kile ambacho Mungu alikuwa anakusudia kukisema aliweza kumwambia Musa na Musa aliweza kukisema.
Anamwambia Musa. Naam.
Nakumbuka tuliweza kusema katika lesoni kadhaa ambazo zimepita kwamba Musa alikuwa kama Mungu, Aroni akawa kama nabii.
Naam. Naam.
Alafu inasema, na hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo lazima tuweze kuvifanya ili tuweze kuwa taifa takatifu, ili tuweze kuwa tunu kwa Mungu.
Naam. Vile umeweza kusema ni kweli, Mungu ni Mungu wa mahusiano.
Naam.
Vile ukisoma 3:9 kitabu chake cha Mwanzo, mwalimu.
3:9 Mwanzo.
Naam. Naam.
Umesema 3:9 Mwanzo inasema hivi, inasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Kwa kabisa. Adamu na Hawa pale walipo anguka pale shambani mwa Edeni, wakaweza kujificha ficha pale.
Naam.
Tunaona Mungu ndiye anakuja kuwatafuta, anawaita, anauliza mko wapi? Sababu Mungu ni Mungu wa mahusiano. Mungu ndiye kila wakati ndiye anamtafuta mwanadamu. Na Mungu ni Mungu tena wa upendo. Tutazidi kuona vyenye Mungu anazidi kuonyesha upendo wake kwetu kwa kukuja kututafuta na kutuokoa katika kila namna.
Kwa hivyo Yesu Kristo anaishi maisha ambayo tulipaswa kuishi ili tuweze kuishi maisha ambayo aliyaacha ama ambayo alipaswa kuishi.
Naam. Naam. Yeye alipaswa kuishi.
Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu ni upendo.
Naam.
Na mwalimu, siku ya Jumapili ni katika Mlima Sinai.
Naam.
Sijui Mlima Sinai unahusishwa na nini mwalimu?
Mwalimu, katika pale mlima Sinai ndio tunakutana Mungu akiweka ahadi ya milele
Naam. Naam.
ambayo aliweka na wana wa Israeli wa wakati ule, lakini sababu ni ilikuwa ahadi ya milele inakuja hadi kwa wana wa Israeli wa kiroho ambao ni sisi. Mwalimu, kumbuka katika pale ndipo Mungu alikuwa anakutana na Musa kwa mara kadhaa. Mwalimu, kwa mfano katika kitabu chake cha Kutoka 24:18 pale.
Umesema Kutoka 24:18 inasema hivi, Musa akaingia ndani ya lile wingu akapanda mlimani.
Naam. Naam.
Musa akawa humo katika ule mlima na Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku.
Ndipo Mungu alikuwa anaenda kukutania na Musa. Na kama vile umetangulia kusema, Musa ndiye alikuwa msemaji. Alikuwa anaenda pale, anaweza kupokezwa Yale maneno ambayo Mungu angetaka wana wa Israeli waweze kufanya nini?
Naam. Kuyafanya.
Kuyafanya.
Naam.
Kisha anaenda kuwaambia. Kwa hivyo pale mlima wa Sinai ulikuwa mlima ambao ni wa pekee sana. Pia pale mwalimu, tunaona Mungu anamtuma Musa aende akaweze kuokoa wanawe wa Israeli katika lile la kichaka ambacho kilikuwa kinateketea bila kuungua.
Naam. Naam.
Ilikuwa pale pale ule mlima wa Sinai. Kwa hivyo tunaona mambo kadhaa ya kihistoria ya uokovu yaliweza kutendeka pale katika mlima wa Sinai. Soma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 26, tusomee 26 mwalimu, 11 na 12.
Mambo ya Walawi 26 11 na 12.
Naam.
Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu.
Wana Naam. Kwa baadhi ya zile mwalimu ahadi ambazo Mungu alikuwa anawekania na wana wa Israeli ni kwamba atakuwa Mungu wao wa milele.
Naam. Naam.
Ndio maana pale Mungu anapomtuma Musa akiwa hapo hapo Sinai katika lile burning bush, anamwambia mimi nitakuwa pamoja nawe. Unaona eh? Na ukienda uulizwe ni nani, sema mimi ndiye. Kwa hivyo baadhi ya ahadi mwalimu ambazo niliweza kujifunza zilizotendeka pale mlima Sinai ni kwamba Mungu anaahidi watu wake hata wai waacha milele daima. Mwalimu, tusomee Yeremia 31:33 pa.
Neno la Mungu linasema, basi agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Na watakuwa. Kwa hivyo mwalimu, pale pale kumbuka haya ni kujitayarisha, ni zile katika hekaheka za kujitayarisha ili waweze kupokeza zile amri 10 za Mungu.
Naam. Naam.
Alikuwa anawaandaa na kuwaahidi, mimi nitakuwa pamoja nanyi, nyinyi tu nataka mkuwe pamoja na mimi, munichague.
Naam.
Mwalimu, ukisoma mwandishi wa leseni anasema Mungu anachagua hatua ya kwanza na kuanzisha agano kati yake na Israeli kwa sharti la utii wa watu na kudumisha uhusiano wao naye.
Naam.
Mungu anaahidi kuwafanya tunu ya pekee, ufalme na makuhani, watu watakatifu.
Naam.
Mwalimu, hilo ni ahadi ambalo Mungu aliweza kuwawekea. Mimi nitawafanyia hivi na hivi na hivi, sharti mshike tu amri zangu ama mfuatilie maagizo yangu, lakini mimi nitawafanyia haya.
Kwa hivyo si wale ambao walienda kwa Mungu na kumwambia iwe hivi na hivi. Ni Mungu ambaye ni muasisi wa agano hili.
Naam. Naam.
Na tunajua Mungu akiwa muasisi, yeye pia ndiye anatekeleza.
Naam.
Yeye ndiye anatupatia uwezo. Kumbuka Yesu kama mwana wa Mungu anatupatia mfano wa kuweza kuishi ama kuzishika amri za Mungu.
Naam. Naam, maisha. Naam.
Alafu Yesu kama Mungu anaweza kutupatia nguvu za kuweza kutekeleza.
Yes. Naam. Kutuwezesha sasa.
Yaani sasa tunaweza kushika zile amri za Mungu, lakini si kwa sababu ya sisi wenyewe.
Naam. Naam, amri za Mungu. Naam.
Kumbuka ni kutokana na nguvu ambazo Kristo anatupa sisi. Kwa hivyo anapokuwa ndani yetu, sio sisi ambao tunaishi, bali ni Kristo ambaye anaishi ndani yetu, mwalimu.
Bila shaka. Naam.
Kwa hivyo tunaweza kuona kuwa watu watakatifu maana yake ni kujitoa kwa Mungu na kudhihirisha tabia yake kwa wengine, hasa kwa mataifa yanayowazunguka. Kwa hivyo Mungu aliweza kutumia Israeli kuwa nuru ambayo ingeweza kuangazia mataifa mengine.
Ya mataifa. Naam.
Na kwa hivyo hata sisi ambao tunajiita ni Waadventista, Mungu ameweza kututenga na kutuweka, kutuset apart, kutuweka kando kwa ajili ya kuweza kumuinua, hivi kwamba walimwengu wanapotutazama waweze kusema kuna Mungu katika hawa wa Sabato.
Naam. Naam. Kuna Mungu. Naam.
Lakini iwapo watatuangalia na kupata sisi na ulimwengu hakuna tofauti, sidhani kana kwamba wataweza kuvutiwa. Mwalimu, kwa hivyo tunaona kwamba hili lilikuwa ni agano ambalo lilikuwa ni uanzishwaji wa kisheria wa uhusiano kati ya Mungu na watu wake.
Naam.
Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa mahusiano.
Naam.
Na mwalimu, sijui kama kuna kitu kingine.
Mwalimu, nisomee Kutoka 3:1 kisha uruke uende mstari wa 10.
Ya, umesema Kutoka 3 ukasema 1 alafu 10.
3 pale. Naam. Naam.
1 inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Alafu 10 inasema, haya Basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
10. Nilikuwa mwalimu nataka kuonyesha kwanza Musa alikuwa anafanya nini, mchungaji wa kondoo.
Naam, kwa mchungaji. Naam,
Kisha Mungu akamuita akamwambia, basi nataka uende ukatoe nini watu wangu.
watu wangu. Naam,
Mimi mwalimu niliweza kujifundisha kuwa Mungu anaweza kumtumia yeyote.
naam,
Hakuenda kuangalia wale professionals ama wale watu matajiri zaidi pale duniani. Aliweza kuangalia yule mtu ambaye angeweza kukabidhiwa ili jukumu na aweze kulitekeleza bila.
jukumu. Naam. Taenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ni kujiandaa kupokea zawadi.
Naam.
Mwalimu, sheria ya Mungu ni zawadi kwa binadamu.
Naam. Bila shaka.
Sijui unaweza ukalizungumzia vipi, kwa sababu kuna wengine ambao wanaona sheria za Mungu ni kana kwamba ni ukandamizaji, lakini hilo tutaliangalia tutakavyozidi kuwa tunasoma. Kabla ya hilo mwalimu, kujiandaa kupokea zawadi.
Naam.
Mwalimu, ni maandalizi gani ambayo wanafanya wana wa Israeli kuhakikisha kwamba wako tayari kuweza kuzipokea zile sheria za Mungu ambazo tunaweza kusema ni zawadi kutoka kwa Mungu?
Naam. Wana wa Israeli walikuwa wajiweke wakfu ili waweze kukaribia ule mlima.
Naam.
Walipoanza kukwea ule mlima wa Sinai, waliweza wakiwa wanaenda kupokea zile amri za Mungu ama zile amri. Kulikuwa na mambo kadhaa ambayo walikuwa wafanye kwanza kabla waende. Ni pale walipokuwa wanaenda kukutana na Mungu. Kulikuwa na mambo kadhaa walikuwa wafanye ya kuwafanya wakuwe wasafi mbele za Mungu, ambayo ni baadhi ya kule kujiandaa. Tunaona walipokaribia mlima pale, mwalimu, ngurumo za radi nini nini, wakashtuka wakaambia Musa, wewe enda muongee venye mnaongeanga. Wakaweza kushtuka na ule ujio wa Mungu ama wa utukufu wa Mungu ukaweza kuwashtua na wakaweza kuwachana na kutaka kuenda kukutana na yeye.
Utukufu wa Mungu. Naam. Mwalimu, kurejelea ambacho unazungumza ni kuonesha kwamba mahusiano yao na Mungu kidogo ni kana kwamba hayakuwa yamekolezwa, kwa sababu iwapo wangekuwa na mahusiano wangekuwa tayari kumpokea Mungu huyo.
Naam. Naam.
Mwalimu, kama vile ambavyo unajaribu kusema, kuna maagizo ambayo Mungu anaweza kuwaambia hawa Waisraeli waweze kuyafanya, ambalo ukisoma 19:9 inasema, Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakapo sema nawe, nao wapate kukuamini wewe hata milele.
Wafanya. Naam.
Kwa hivyo kusudi la Mungu kuweza kutaka waweze kwenda ni kwa sababu kutoa ile dhana kwamba labda huyo amejituma mwenyewe.
Naam.
Kwa hivyo alitaka kuhakikisha kwamba ni Mungu ambaye anamtuma.
Naam. Amepeana. Naam.
Alafu ukisoma 14 nasema, Musa akatelemka mlimani akawaendea watu akawatakasa, nao wakafua nguo zao.
Naam.
Mwalimu, mbona wafue nguo zao?
Kuashiria kujisafisha yani.
Kwa hivyo ni kujisafisha.
Naam.
Akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu msikaribie mwanamke. Kwa hivyo kuna maagizo tu ambayo anazidi kuwapatia.
Naam.
Ukisoma 18 inasema, mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuu, mlima wote ukatetemeka sana. Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena naye Mungu akamuitikia kwa sauti. Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. 21 Ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini uwaonye watu wasije wakapasua njia waje kwa Bwana kutazama, kisha wengi miongoni mwao wakaangamia. Alafu 24 nasema, Bwana akamwambia, nenda ushuke wewe, nawe utakwea wewe na Haruni pamoja nawe, lakini wale makuhani na watu wasipenye kumkaribia Bwana, asije yeye akawafurikia juu yao. Basi Musa akawatelemkia hao watu na kuwaambia hayo.
Mwalimu, hebu nipe 19:16 Kutoka.
19:16 inasema, ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka.
Kwa hivyo Mungu alikuja na utukufu wa Mungu uliweza kuwafanya watetemeke.
Naam.
Mwalimu, kumbuka hii ni zawadi ambayo hawa watu wanangojea, wanajiandalia kupokea, ni amri za Mungu ambazo ni amri takatifu. Kumbuka mwalimu, Mungu ndiye alipeana amri yeye mwenyewe. Pia kumbuka ni yeye ameziandika. Kwa hivyo hazina shaka kabisa ndani yake, ni amri takatifu. Mwalimu, tupewe 24:12 Kutoka.
24:12 inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, njoo huku kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe.
Naam. Naam, kwa hivyo mwalimu, yeye Mungu mwenyewe ndiye aliyeiandika.
Iandika.
Kwa hivyo hii zawadi walikuwa waenda kupokea si zawadi hivi hivi, ni zawadi ambayo Mungu mwenyewe ameifanyia kazi. Kwa hivyo lazima hakukuwa na 50-50, lazima mtu akuwe 100% complete ili aweze kukutana na Mungu, aweze kumpokeza zile zawadi, ile hiyo zawadi yani.
Mwalimu, kwa hivyo tukizidi kuangalia tunaona kwamba lazima tuweze kujiandaa kukutana na Mungu, na tunajua hata sasa tuko katika maandalio, kwa sababu tunajua tuko katika kipindi cha lala salama cha historia ya ulimwengu huu.
Naam. Naam.
Tunajua kihakika tuko katika siku ya upatanisho.
Bila shaka.
Hivyo lazima tuweze kujitia wakfu kama vile hawa walikuwa wanajitia, kwa sababu walikuwa wanajiandaa kuweza kukutana na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hivyo na sisi tuko katika maandalizi ya kuweza kuitoka dunia hii.
Naam.
Mwalimu, kitu kingine ambacho niliona kuna walikuwa waweke boundaries.
Naam.
Boundaries kwa Kiswahili ni vipi?
Mipaka.
Lazima walikuwa waweke mipaka, ili wakivuka ile mipaka kulikuwa kuwe na athari fulani.
Naam.
Kwa hivyo hata sisi Mungu kwa sasa anatuambia tuweze kuweka mipaka kwa yale ambayo tunayasikiza, yale ambayo tunayatazama, yale ambayo tunayazungumza, tusije tu tukawa tunakurupuka kiovyo ovyo.
Naam. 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 Naam.
Au ukisoma katika kitabu ni cha Petero wa kwanza 1:13, neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoiletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaambiwa tuweze kuwa na kiasi, na vile vile tunajua tusiweze kuipenda ulimwengu huu na yote yaliyomo katika ulimwengu huu, kwa sababu tunajua kuna tamaa ya kuona, tamaa ya
Naam. Na kiasi. Naam. Kula, kusikia na kila namna mwalimu.
kula na kusikia. Kwa hivyo Mungu anaweza kutuambia tuweze kuwa na mipaka kwa haya ili tuweze kujiandaa kukutana na yeye.
Naam.
Hatuwezi enda tu kiholela holela kukutana na Mungu. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaweza kujifunza.
Mwalimu, kitu kingine, zile amri walikuwa wapokezwe pale zilikuwa ni ushuhuda.
Naam. Naam.
Kwa hivyo walikuwa wanajiandaa kuweka agano la ushuhuda wa milele.
Naam. Mwalimu, kuweza kutilia mkazo hilo, sijui kama utasoma katika kitabu ni cha Kutoka 31:18, Kutoka 31:18, ili tuweze kuona shuhuda hizi ambazo Mungu alikuwa anazipatiana.
Haya, kitabu chake cha Kutoka 31:18 inasema hivi: hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
18. Kwa hivyo tunaona zile sheria za Mungu zilikuwa ni ushuhuda wa Mungu, zilikuwa zinamshuhudia nani?
Naam. Mungu.
Mungu.
Naam.
Tunajua kuna maelekezo mawili ambayo Musa amepatiwa.
Naam.
Tunajua moja alipewa moja kwa moja pale mlimani, na tunajua pia pindi walipokuwa karibu kuingia katika nchi ya ahadi, kabla ya Musa kufa, aliweza kuzirejelea zile amri 10, lakini sasa aliweza kuzisema kwa mdomo yeye mwenyewe.
Naam. Ya ahadi. Naam. Amri. Naam. Kwa kiurahisi, naam.
Kumbuka mara ya kwanza alizipewa zikiwa zimeandikwa, lakini wakiwa karibu, wakiwa katika mipaka ya kuweza kuingia nchi ya ahadi, tunaona anazirudia zile kwa mdomo wake.
Zikiwa zimeandikwa. Naam. Naam. Kwa mdomo ya sasa.
Kwa hivyo hata sisi mwalimu, unafikiria haitakuwa jambo la busara, kwa sababu tunajua mambo haya yameandikwa kama mifano, tuweze kutilia mkazo sheria za Mungu haswa Tunapokuwa karibu kuingia katika nchi ya ahadi.
Naam. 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 Bila shaka.
Lakini mwalimu, kama vile ambavyo tutasoma katika siku ambazo zinafuata, tutaweza kuona jinsi ambavyo watu wanazipuuzilia mbali zile amri za Mungu. Aya ya mwisho mwalimu inasema, nitanukuu mwandishi wa lesoni siku ya Jumatatu, Paulo alifanya muhtasari wa sheria kama upendo, alinukuu kutoka katika maandiko matakatifu. Upendo kwa kweli ni jumla ya sheria ya Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wa upendo. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo ni zawadi ya amri 10. Mwalimu, sijui kama unaweza ukatuongoza. Na kabla ya kutuelezea mwalimu, kuna wale watu ambao wanasema katika Agano la Kale hakuna neema pale.
Naam. Naam.
Wanasema neema imekuja katika Agano Jipya.
Naam.
Mwalimu, hata katika utoaji wa zile amri 10 za Mungu, je, kuna neema pale?
Naam, mwalimu, kwanza kwa zile amri za Mungu Mungu anaanza kwanza na rehema.
Naam.
Anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Naam.
Kwanza ameanza kutangaza rehema zake na upendo wake kwa watu wake. Hiyo ni hiyo tu ya kukatajia hapo. Mwalimu, katika zawadi ya amri 10, kweli kweli amri 10 ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu aliweza kutupea sisi.
Naam.
Sababu kungekuwa hakuna amri 10, sidhani kungekuwa na uokovu kabisa kabisa. Mwalimu, hizi amri 10 ambazo Mungu amepeana zimejengwa katika upendo. Mwalimu, kumbuka Mungu aliupenda ulimwengu kabla hata ya uumbaji, akaweza mwalimu, Ufunuo 13:8 pale mwalimu.
Kumtoa 13:8. Naam. Ufunuo 13:8 inasema hivi, inasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Naam. Yeah. Naam, kwa hivyo mwana wa Mungu alikuwa ashatolewa hata kabla misingi ya dunia kuweko ili aweze kutuokoa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwamba kwanza before hata amri zikuja, kwanza kuna upendo. Mwalimu, ndio maana ukikuja kwa mtumishi wa Mungu Paulo anaweza kuweka hizi sheria za Mungu anaziweka kwa upendo.
Naam.
Katika Warumi 13:10 mwalimu, tusomee pale tuone vile mtumishi Paulo anaziweka.
Ya 13:10 Warumi inasema hivi, pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Kwa hivyo upendo ni utimilifu wa sheria.
Wa sheria.
Bila upendo hauzishiki sheria.
Sheria za Mungu.
Yohana wa kwanza mwalimu,
Yohana wa kwanza ngapi?
4:20 na 21.
Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Naam. 21.
Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Kwa hivyo mwalimu, sheria za Mungu zimewekwa, zimejengwa katika upendo. Kumbuka mwalimu, Mungu aliweza kuupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele.
Wa milele. Naam.
Mwalimu, nilikuwa nizingawanyishe mahali ziko zimewekwa mbili.
Naam.
Sasa turudi kwa Kumbukumbu la Torati 6:5.
Kumbukumbu la Torati 6:5 inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Naam. Naam. Zako zote. Kwa hivyo umempenda Bwana Mungu kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote na nguvu zako zote.
Naam. Moyo wako wote na nguvu zako zote. Naam.
Mwalimu, ukiangalia sheria za Mungu moja, sheria ya kwanza mpaka sheria ya 4 zinahusu wewe na Mungu.
Naam.
Hizo ni sheria ambazo watu ukivunja, state ama nchi haiwezi kaingilia.
Haiwezi kaingilia kati. Naam.
Hiyo ni mambo yako na Mungu wako vyenye unataka.
Unataka.
Kwa hivyo ukimpenda Mungu hautataja jina lake bure, hautavunja Sabato, hautaabudu miungu ya mingine.
Naam. Naam. Miungu mingine. Naam.
Alafu kuna kipande cha pili mwalimu, tuende mambo ya Walawi 18, 19, 18.
Umesema mambo ya Walawi 10 na ngapi?
Naam.
19:18.
Mambo ya Walawi 19:18 inasema, usijifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako.
Naam.
Mimi ndimi Bwana.
Hiyo nayo inasema tumpende jirani kama nafsi zetu.
Jirani kama nafsi yako. Naam.
Ukimpenda jirani yako mwalimu, hautamuua, hautamuibia, hautatamani kitu ambacho hako nacho, ambacho hauna, ama kumfanyia chochote kibaya.
Naam. Naam. Ambacho hauna. Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa zile amri za Mungu 10 ndivyo zinakuja zinawekwa kwa mbao mbili ama kwa vipande viwili, samahani, ambazo zote zinaitwa upendo.
Naam.
Kwa sababu kukiwa na upendo hakuna jambo ambalo utatenda likuwe kinyume na amri 10.
Naam. Naam, na mwalimu, kama vile ambavyo umesema, vipande viwili vya mbao alivyopewa Musa, kipande cha kwanza kikiwa na amri ya kwanza hadi 4, mahusiano kati ya binadamu na Mungu, alafu mbao ya pili 5 hadi 10, mahusiano kati ya jirani na jirani.
Naam. Na Mungu na jirani.
Kwa hivyo ukija, kuna wale ambao wanasema kwamba kuna amri mpya ambazo Mungu amezileta, ambao wanasema kwamba ni kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako.
Naam. Naam.
Kimsingi si amri mpya, ni vile hawajasoma maandiko wajue kwamba Kumbukumbu la Torati limetoa amri ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote.
Naam. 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 Naam.
Mambo ya Walawi imezungumzia kumpenda jirani kama nafsi yako.
Kama nafsi yako.
Kwa hivyo ananukuu tu Agano la Kale.
Naam.
Kumbuka tumesema Mungu ni upendo.
Ni upendo.
Kwa hivyo sheria za Mungu zinaakisi tabia ya Mungu ambaye ni upendo, na tutaweza kuona hili katika siku ambayo itafuata.
Naam. Kabisa. Naam. Inafuata Jumatano.
Lakini kabla hiyo tunaona kama Yesu mwenyewe alivyosema, mkinipenda mtazishika amri zangu, Yohana 14:15. Hivyo utii wa kweli ni udhihirisho tu wa upendo na shukurani kwa Yesu. Upendo unadhihirishwa kwa nguvu zaidi kwa namna tunavyowatendea jirani zetu.
Naam.
Mwalimu, sijui kama unaweza ukarudia aya ya mwisho hii kwa sababu ina umuhimu mkubwa sana.
Kama Yesu mwenyewe alivyosema, mkinipenda mtazishika sheria, mtazishika amri zangu.
Naam.
Hiyo ni kitabu cha Yohana 14:15. Hivyo utii wa kweli ni udhihirisho tu wa upendo na shukrani kwa Yesu. Upendo unadhihirishwa kwa nguvu zaidi kwa namna unavyowatendea jirani zetu.
Mwalimu,
Tunavyowatendea jirani zetu.
sijui kama hili bado limekuingia akilini.
Limeniingia mwalimu ili
Kwa hivyo upendo unadhihirishwa vipi? Yaani tutajuaje tunampenda Mungu? Ni vile ambavyo tunawapenda majirani zetu, kwa sababu hatuwezi tukampenda Mungu ambaye hatumuoni ili hali tukawachukia majirani wetu.
bila naam, bila naam, jirani ambao tunakaa nao
Mwalimu, hiyo itakuwa ni kinaya. Kwa hivyo iwapo wewe ni Mkristo na uko na kinyongo, uko na chuki na majirani zako, unafaa ujiweke kwenye mizani, ujue umesimama wapi.
kaa mbaya sana. Kwa hivyo mwalimu, upendo ni matendo. Huwezi sema unapenda bila tendo. Hivyo basi kama unamchukia jirani na unasema unampenda kwa mdomo, hiyo ni
Tutakuwa tunaiendeleza dini ya Mafarisayo ambayo walikuwa wana kile ambacho wanazungumza si kile ambacho wanakitenda.
bila shaka si hicho wanatenda.
Kwa hivyo mwalimu, tunachokizungumza kiende sawa na matendo yetu, ili tuweze kumdhihirisha Mungu, ili tuweze kudhihirisha zawadi ya Mungu kwetu na kwa majirani zetu.
Naam. Naam. Kwetu. Naam. Naam.
Na mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano, kazi mbalimbali za sheria ya Mungu.
Naam.
Na kama vile ambavyo tumetoka kusema, tumesema sheria za Mungu zinaelezea upendo.
Naam.
Sheria za Mungu zinadhihirisha Mungu kwa binadamu.
Naam.
Kwa hivyo kitu ambacho naweza sema, sheria za Mungu zinaonyesha tabia ya Mungu, na hili tunaweza kupata katika kitabu ni cha Warumi.
Naam.
Kitabu ni cha Warumi 7:12.
7:12.
Nasema basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Tunajua Mungu ni mtakatifu, tunajua Mungu ni wa haki na Mungu ni mwema.
Na ni wa haki na ni mwema. Naam.
Kwa hivyo sheria za Mungu zinaakisi tabia ya Mungu.
Ya Mungu.
Mwalimu, sijui kama unaweza ukatupatia kazi ya sheria nambari 2.
Mwalimu, kazi ya sheria nambari 2,
Naam.
Ni kutuonyesha dhambi. Mwalimu, 7:7 Rumi.
7:7 Rumi inasema, 7:7 inasema tusemeje basi?
Naam.
Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Naam. Haingekuwa. Kwa hivyo sheria inatuonyesha dhambi.
Naam.
Mwalimu, kuna mwalimu fulani alisema sheria ni kama kioo.
Naam.
Unapotizama kioo ndio unaona chenye umepaka mafuta vibaya ama vile unakaa.
Naam.
Lakini kile kioo hakina nguvu ya kukurekebisha.
Naam.
Kwa hivyo kazi nyingine ya sheria ni kutuonyesha ya kwamba makosa yetu yapo wapi. Je, unavunja Sabato? Je, unalitaja jina la Mungu bure? Je, unawatii wazazi wako? Ukishajua kama unafanya hilo, sasa tunamwendea Yesu, sababu ndiye sasa anatupea neema ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Kwa hivyo kazi ya pili ya sheria ni kuweza kutuonyesha kosa letu ni gani.
Mwalimu, na unapoenda kwa kioo ukaona pengine uko na doa mahali ama hujajipaka mafuta mahali fulani vizuri kwenye uso wako, haupasui kile kioo kwa sababu ati kimekuonyesha makosa.
Naam. Naam, naam. Naam.
Unafanya kazi ya kuweza kurekebisha yale makosa.
Naam.
Ukivunja kioo utakuwa wewe sijui una shida gani, utakuwa uko na shida zako wewe mwenyewe. Kwa hivyo hatuwezi tukazikataa sheria za Mungu kwa sababu zinatuonyesha makosa yetu yalivyo.
Naam. Naam. Naam.
Tunapoona makosa yetu, tunamwendea Kristo ambaye ana uwezo wa kutufunika iwapo tutamkubali, iwapo tutakubali damu ambayo imemwagika Kalvari, ataweza kufunika makosa yetu.
Naam. Wakuu. Naam. Msalabani. Naam. Naam.
Kwa hivyo mwalimu, kuna wale ambao kidogo hawapendi sheria za Mungu, lakini ukiwachunguza chunguza unapata ni aina, kwa sababu ukimuuliza je, kuiba ni sawa? Atakwambia la hasha.
Anasema si sawa.
Atakwambia je, kulitaja jina la Mungu kiholela holela ni sawa? Atakwambia la hasha. Je, kuwa na miungu mingine? Atakwambia la hasha. Lakini ukifika ya nne pale atakwambia unajua
Sheria ziliondolewa.
zilitundikwa msalabani.
Zilipigiwa msumari.
Sasa pale inakuwa kizungumkuti, lakini tunaona wanataka kuzitupa zote ili waiweze kutoa moja.
Naam. Na moja, wakubali zingine watoe moja.
Naam mwalimu, lakini tunajua hili haliwezi.
Naam.
Mwalimu, tunaona kuwa pia sheria ni alama iliyoelekeza kwa Yesu anayesamehe dhambi zetu na kubadilisha maisha yetu. Sijui kama utatusomea kitabu ni cha Wakorintho wa pili 5:17.
Sema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kwa hivyo unapomkubali Kristo unakuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo.
Kipya. Naam. Naam.
Na tumesema sheria zinakuwezesha kujua kwamba wewe ni mkosaji.
Naam.
Kwa hivyo unakwenda kwa Yesu ili aweze kukutoa yale makosa.
Naam. Naam.
Mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Yakobo 1:23 hadi 25, je, nini kiko pale?
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyu ni kama mtu anaye jiangalia uso wake katika kioo. Maana haijiangalii kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Mwalimu, hiyo imeelezea vizuri, sioni hata la kuongezea, imeelezea kinaganaga.
Naam. Naam.
Mwalimu, sijui kama utatusomea Waefeso 2:8.
2:8 wa Efeso inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
Tunaokolewa kwa neema kupitia kwa njia ya imani.
Imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Kwa hivyo ni kipawa kutoka kwa Mungu.
Naam.
Mwalimu, zidi kusoma hadi 10.
Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyetengeneza ili tuenende nayo.
Mwalimu, tumeona tunaokolewa kwa neema kupitia kwa njia ya imani, bali si matendo.
Imani. Naam. Naam.
Lakini tunaambiwa kwamba tuweze kuwa na matendo yaliyo mema ambayo Kristo ametuandalia Toka kitambo.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu, tunasema matendo yako hayakuokoi, bali yanaweza kuonyesha kama umeokolewa.
Naam. Umeokolewa.
Mwalimu, moja kwa moja hadi Alhamisi ambayo ni sheria kama ahadi ya Mungu kwa ajili yetu. Mwalimu, kitabu ni cha Warumi 3:20 hadi 24. Nasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Naam.
Mwalimu, kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho tunajifunza hapa, tumeona kwamba kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Hiyo bado tulikuwa tushasema awali, 7:7 Warumi, hautajua wewe dhambi yako iwapo hakuna sheria.
Naam. Naam. Dhambi yako hakuna sheria. Naam.
21 inasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Mwalimu, sijui umepata nini katika aya hizo ambazo nimeweza kusoma.
Sheria zinalenga Yesu.
Naam.
Ukishaenda sheria zikisha kuonyesha dhambi yako ni gani, lazima uende kwa Yesu. Kwa hivyo mwalimu, ni kama vile watu wanasemanga Yesu ndiye mwisho wa sheria. Ni ukweli, Yesu ndiye mwisho wa sheria, lakini kivipi?
Na lazima tujue ni sheria pia zipi.
Unaona eh? Naam, ni kivipi hizi sheria Yesu ndiye anakuwa mwisho? Ni kiaje hii sheria ikisha kufikisha kwa Yesu, sheria haikuhukumu tena?
Naam. Naam.
Hiyo sheria ina kazi kwako tena, sababu ushamkubali Yesu. Ukimkubali Yesu hautaiba, hautalitaja jina la Mungu bure, sababu ushamkubali Yesu. Mwalimu, ukisoma Rumi 3:30 na
3:31 inasema, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Naam, kwa hivyo imani, ukiwa na imani haitoi sheria, inaithibitisha.
Naam. Inaithibitisha.
Sababu inaonyesha umeenda kwa sheria, inakuonyesha dhambi, ukaenda kwa Yesu akakusamehea dhambi. Kwa hivyo hiyo imani yako imeweka sheria thabiti zaidi, imeitia nguvu zaidi. Mwalimu, wa Korintho wa kwanza 7:19 pale.
Kutahiriwa si kitu na kutotahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Bali bila shaka ukizihifadhi amri za Mungu mwalimu, maana yake ni ile, na hilo vazi mwalimu limerudiwa tena hivyo hivyo katika kitabu cha Wagalatia 5:6 linasema exactly hivyo. Ukitairiwa ama kutotairiwa, hizo ni zile zilikuwa sheria
Sheria ambazo zilikuwa zina,
za Musa pale jangwani huko.
naam, ambazo tunajua zilikuwa zifikie ukomo.
Naam. Lakini kuhifadhi amri za Mungu hiyo iko. Zile sheria za Musa zile zimefikia mwisho, lakini zile amri za Mungu zipo.
Kwa hivyo tunaona kuna vivuli ambavyo vinatimia kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo anapofika zinaishia pale.
Naam. Bila shaka. Naam.
Mfano tunajua kama Pasaka, Kristo Pasaka wetu ametolewa kafara.
Naam.
Kwa hivyo tunaona kafara katika wakati Agano la Kale ilikuwa ikimlenga Kristo ambaye anapokuja wale wanyama ambao walikuwa wakitolewa kafara, mfumo ule unaweza kufika mwisho.
Naam. Inafika mwisho. Naam.
Sasa tumempata Yesu Kristo ambaye alikuwa akilengwa na yale ambayo yalikuwa akifanyika wakati ule.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuweze kujiuliza, je, ni kipi ambacho kinazungumziwa katika dondoo ya muktadha ambao unarejelea?
Naam. Naam.
Usiporejelea dondoo ya muktadha, mwalimu, utapata unawacha kuzishika sheria za Mungu lakini kwa kutoelewa.
Naam.
Naam mwalimu.
Mwalimu, kumbuka tuliweza kusema sheria za Mungu ni agano la milele. Mungu anapopea Waisraeli zile sheria zake, anaziweka zikiwa agano.
Naam.
Ndio maana mwalimu tunaziona ziko mpaka wapi? Hizo sheria ziko mpaka mbinguni.
Mbinguni. Kwa sababu ukiangalia katika Ufunuo Yohana anaonyeshwa sanduku la agano, na tunajua ndani ya sanduku ya agano kuna nini?
Na tunajua chenye
Sheria 10 za Mungu.
hizo sheria za Mungu bila shaka.
Vile vile ukisoma pia katika kitabu cha Ufunuo inarejelea Yale mana ambayo yalikuwa yamefichwa yako pale, fimbo ya Haruni iko pale.
Naam. Na iko pale.
Kwa hivyo tunaona vile vitu ambavyo vinahusianishwa na sheria viko katika mbingu, patakatifu mno mbinguni, mwalimu.
Naam. Kwa hivyo, naam. Kwa hivyo mwalimu, vitu ambavyo vilikuwa kwa zile amri 10 za Mungu vyote tunavipata pia viko wapi?
Naam.
Mbinguni, sababu hizo sheria zile ambao mbili ziko. Amri kwa mfano, amri ya Sabato iko mpaka mbinguni, itakuwa lazima ikue. Unaona?
Naam mwalimu.
Kwa hivyo sheria za Mungu 10 kusema ziliweza kupigiwa msumari msalabani, hilo halipo. Ila kuna zile ulisema mwalimu zilikuwa vivuli, ndizo ziliweza kufika mwisho kwa Yesu.
Ziliweza, naam, Kristo anapofika.
Naam.
Na mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Timotheo wa kwanza, mwalimu, Timotheo wa kwanza 1, Timotheo wa kwanza 1 tuanzie 8.
Naam.
Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali. 9, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu na wafiraji na waibao watu na waongo nao waapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisilopatikana na mafundisho yenye uzima. Mwalimu, kwa hivyo sheria
Naam.
haiwalengi wale ambao wanatenda haki.
Naam.
Kwa hivyo hawako chini ya sheria kwa sababu wameokolewa.
Ya sheria.
Wale ambao wako chini ya sheria ni wale ambao wanavunja sheria.
Washafikia Yesu. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuwa chini ya sheria ni kwa sababu unaivunja sheria.
Naam. Naam.
Na iwapo hauko chini ya sheria ni kusema kwamba unaweza kufanya kile ambacho sheria inasema uweze kukifanya.
Naam. Naam. Kufanya. Naam.
Kwa sababu iwapo mwalimu, mahali ambapo unaendesha gari mwendo wamesema unapaswa kuenda kilomita 35 kwa kila lisaa.
Naam. Naam.
Iwapo uko chini ya 35, utakapomwona askari hautakuwa na tatizo na yeye kwa sababu wewe uko
Hakuna kushtuka ndani ya sheria.
sheria imekuchunga.
Naam.
Lakini utakuwa chini ya sheria iwapo utakuwa umekiuka sheria ambazo zimewekwa, mwalimu.
Mwalimu, kwa mfano sheria ya usiibe haina mamlaka juu yako sababu wewe si mwizi.
Naam. Kwa sababu mimi si mwizi, siibi, lakini yule ambaye atakuwa ameiba amepatikana, atakuwa chini ya hiyo sheria ya kuiba.
Lakini hiyo sheria ya hiyo sheria. Naam. Naam.
Na mwalimu, vile vile tulipokuwa tukiangalia kazi ya sheria, tunaona sheria ni ua la ulinzi.
Naam.
Kwa sababu iwapo umeambiwa usiende zaidi ya 35 ukaenda 35, hautakuwa juu ya ulinzi ambao sheria inapaswa kukupatia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukiambiwa mahali hapa ni telezi, endesha gari
Naam. Kwa mwendo wa Naam.
kwa mwendo wa kasi hii, enda hivyo. Utakapokiuka ile sheria na kuendesha na ukajikuta labda umepata ajali ama kuhatarisha maisha yako, mwalimu, hiyo ni kwa sababu umekiuka sheria.
Umehatarisha maisha yako mwenyewe. Naam. Sheria. Naam.
Kwa hivyo sheria ni ua ambalo linatuchunga sisi.
Naam.
Mwalimu, iwapo Wakristo wangejua hilo, kuzishika sheria za Mungu,
Naam. Naam.
mwalimu, sioni kama kungekuwa na tatizo katika ulimwengu huu.
Hakungekuwa na tatizo lolote mwalimu, na tunajua Mungu ni wa haki, sheria zake anaziweka kwa njia ya haki, si hizi za hapa duniani.
Na mwalimu.
Unaweza enda pale mahakamani ama mahali kwingine utoe uongo, ile sheria kuachilie. Ya Mungu ni sheria ya haki ambayo imepitishwa na kuhakikishwa na Mungu mwenyewe.
Naam mwalimu, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Natumai mnazidi kubarikiwa. Mwalimu, utatutamatishia kwa ombi.
Tuweze kuomba. Asanti Mungu, asanti kwa wema wako. Tunakurudishia sifa na shukrani kwa kuweza kutuonyesha umuhimu ama upendo ambao ulituonyesha tangia zamani, ukaweza kutupea sheria zako takatifu ili ziweze kututunza, na pia ukatumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo ili aweze kutupea neema tuweze kupata ondoleo la dhambi. Enda kuwa na kila mmoja wetu, kuwa na wasikilizaji wetu Mungu, enda kuwabariki na ukawapea Roho wako Mtakatifu aendelee kuwafundisha mengi na kuwaandaa kwa ujio wako wa pili. Tunapo enda kujifundisha ili neno, Bwana, tuvunulie mengi ambayo hatujaweza kuongea ama hatujaweza kuelewa. Katusamehe dhambi na makosa kama kuna mahali tumesema kinyume na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba pia na kuamini.
Amina.